The grace.
Ifurahie neema.
We should not be discouraged.
Hatupaswi kuvunjika moyo.
We must enjoy the grace of God.
Tunapaswa kuifurahia neema ya Mungu.
I'm happy to see you this morning.
Na furaha kuona asubuhi ya leo.
I'm very happy.
Na furaha sana
More than you think.
kuliko unavyofikiri.
First of all, God loves you so much.
Cha kwanza kabisa, Mungu anakupenda sana.
Very much. He loves all of us.
Anakupenda sana. Anatupenda sote.
That's why he gives us the gift of the new day
Na ndio maana ametupa zaidi ya siku mpya kwa ajili ya utukufu wake, kwa ajili ya sifa zake.
for the sake of his glory, for the sake of his praise. Because all of us, we are living because of his mercy, because of his love, because of his grace.
Kwa sababu sisi sote tunaishi kwa sababu ya rehema zake, ya upendo wake na neema yake.
That's why in our life as a Christian,
Na ndio maana kwenye maisha yetu kama Wakristo
we need to enjoy the grace.
tunahitaji kuifurahia neema.
We need it to enjoy what? The grace.
Tunahitaji kuifurahia neema.
It is true, there may be a lot of challenge
Ni kweli panaweza kuwa na changamoto nyingi
in Christianity life, but what matters is to enjoy the grace.
kwenye maisha yetu ya Kikristo, lakini kinachojalisha ni sisi kuifurahia neema.
You may be a man of God,
Unaweza kuwa mtumishi wa Mungu,
faithful before God.
mwaminifu mbele zake Mungu.
When I say faithful before God,
Naposema mwaminifu mbele zake Mungu, namaanisha
I mean obedient person before God.
ni mtiifu mbele zake Mungu.
Remove other things as a human being.
Ondoa vitu vingine kama mwanadamu,
Because to be faithful before God
kwa sababu kuwa mwaminifu mbele zake Mungu
is not to live without mistake.
sio kuishi pasipokuwa na makosa,
Because a human being cannot live without a mistake.
kwa sababu mwanadamu hawezi kuishi pasipo kukosea.
Is it true, my son? Yes. To be faithful before God
Kuwa mwaminifu mbele zake Mungu
is to obey his instruction.
ni kuyatii maagizo yake,
I mean, whatever is telling you to do.
namaanisha kufanya kila anachokuagiza.
God is not looking our mistake, is not counting our mistake, is forgiving our mistake, is forgiving our wrong,
Mungu hayaangalii makosa yetu, hayahesabu makosa yetu, anayasamehe makosa yetu, anasamehe kukosea kwetu,
because he has his own purpose in our life.
kwa sababu ana makusudi yake mwenyewe kwenye maisha yetu.
Yes. There is no way we can be out from human being.
Hakuna njia tunaweza kutoka katika wanadamu.
No way.
Hakuna njia.
We can be out from human being.
Hatuwezi kutoka kuwa wanadamu.
We are there.
Tuko pale.
It cannot change.
Haiwezi kubadilika.
If you want to be out from human being,
Kama unataka usiwe mwanadamu,
die.
kufa.
That's why with all of our wrong,
Na ndio maana pamoja na makosa yetu yote
we vomit before God.
tunamwagika mbele zake Mungu.
Father, here I am. I have wrong.
Baba, niko hapa mbele zako, nimekosea.
People, they may speak whatever they speak about you.
Watu wanaweza kuongea kila wanachokiweza juu yako.
They may speak about you.
Wanaweza kuongea chochote wanachokiweza.
But remember, if the greatness of God is inside of you,
Lakini kumbuka, kama ukuu wa Mungu upo ndani yako, hakuna kutoa.
nobody can remove it. It is good to do good.
Ni vizuri kufanya mema, lakini kumbuka,
But remember, the people whom you do good,
wale watu unawafanyia mema
they are not happy.
hawafurahii.
Why?
Kwa nini?
They want to be like you and they cannot be.
Wanataka kuwa kama wewe lakini hawawezi.
They want to be like you.
Wanataka kuwa kama wewe,
They want to have heart like you have.
wanataka kuwa na moyo kama wa kwako, lakini haiwezekani.
They cannot be. So the only way they can use
Kwa hiyo njia pekee wanaweza kuitumia
is to tarnish your image.
ni kuichafua taswira yako.
Tarnish your image.
Kuichafua taswira yako.
They eat with you.
Wanakula pamoja nawe, wanakunywa pamoja nawe, wanalala pamoja nawe, wako na wewe, na wewe uko pamoja nao.
They drink with you. They sleep with you. They are with you. And you are with them. And there is no way you can be out of from them.
Na hakuna njia wewe utaweza kuishi mbali nao, lakini bado
But still, they will speak bad about you.
wataongea mabaya juu yako.
What matters is to enjoy the grace.
Kinachojalisha ni kuifurahia neema.
We are not living according to what people they speak.
Hatuishi kulingana na wanavyosema watu.
We are living according to what God is telling us to do.
Tunaishi kulingana na Mungu anavyotuelekeza tufanye.
That's why we must be happy when the people, they are tarnishing our image.
Na ndio maana tunapaswa kufurahia pale watu wanapochafua taswira zetu.
Why?
Kwa nini?
When you see people in your life,
Unapoona watu kwenye maisha yako wanaongea mabaya kuhusu wewe,
they speak bad about you, it may look it them,
inaweza kuonekana ni wao, lakini nyuma yao ni shetani mwenyewe.
but behind them, it is the devil himself. He's fighting for what?
Anapambania nini?
He's fighting for what is inside of you.
Anapambana na kile kilichopo ndani yako na hawezi kukishinda.
And he cannot overcome it. When God he gives you, he gives you.
Mungu anapokupa ameshakupa, amekupa.
He gives you. Enjoy the grace.
Ifurahie neema,
Enjoy the grace.
ifurahie neema.
Do good better you can.
Fanya mema kwa kadri uwezavyo.
People, they may tell you the life that they want you to live.
Watu wanaweza kukuambia maisha wanaotaka wewe uyaishi.
Remember, if you follow what people they are saying,
Kumbuka, ukifuata wanachokisema watu,
there is no way you can walk with God.
hakuna njia unaweza kutembea na Mungu,
Because our strength is in God's word.
kwa sababu nguvu zetu ziko ndani ya neno la Mungu.
Most of men of God, either they run away from the churches,
Watumishi wengi wa Mungu, wengine wameyakimbia makanisa,
either they give to serve God, because they used to have a close people whom they were trusting.
wengine wamekata tamaa kumtumikia Mungu kwa sababu walikuwa na watu wa karibu waliowaamini,
At the end of the day, they are disappointing them.
na mwisho wa siku wamewakatisha tamaa.
Praise God. Hallelujah. They speak whatever they speak.
Wameongea yale yote wawezao kuyaongea, kwa hiyo wamekata tamaa.
So they give up. But to give up is not the character of the children of God.
Lakini kukata tamaa sio tabia ya watoto wa Mungu.
You listen, you hear, you said God is good.
Unasikiliza, unasikia, unasema Mungu ni mwema.
I know they are not fighting a human being.
Najua hawapambani na mwanadamu,
They are fighting the goodness of God in you.
wanapambana na wema wa Mungu ndani yako,
They are fighting the goodness of God in me.
wanapambana na wema wa Mungu ndani yangu.
What matters?
Kinachojalisha ni kuifurahia neema.
Enjoy the grace. I repeat again. People, they may advise you to live like the way they want you to live.
Watu wanaweza kukushauri wewe uishi kwa jinsi wanavyotaka wao.
They may speak all the words.
Wanaweza kuongea kila maneno,
They may collect you as if they are best more than you.
wanaweza kukusahihisha kama vile ni bora kuliko wewe,
Yet even them, they are more foolish more than you.
wakati wao ni wapumbavu kuliko hata wewe.
That's why Apostle Paul said, rejoice in the Lord.
Na ndio maana Mtume Paulo alisema furahini katika Bwana.
How many circumstances he went through?
Je, ni changamoto ngapi amezipitia?
A lot of circumstances, out of challenge.
Ni changamoto nyingi, changamoto nyingi.
People, they speak bad about him.
Watu waliongea mabaya kuhusu yeye, lakini aligundua kitu kimoja,
But he knew one thing. They are fighting with what he carried.
wanapambana na kile alichokibeba
And they failed to overcome it.
na walishindwa kuyashinda.
They failed to overcome what he carried for.
Walishindwa kukishinda kile alichokibeba Paulo.
The same thing in our life.
Hivyo hivyo katika maisha yetu,
We should not look what people they are saying.
hatupaswi kuiangalia yale wanayosema watu.
We must focus to enjoy the grace of God.
Lazima tubaki katika kuifurahia neema ya Mungu.
We should not be disappointed with people,
Hatupaswi kuvunjwa moyo na watu,
because the grace that God gives
kwa sababu neema ambayo
is a great thing.
Mungu ametupa ni kuu sana.
We should not lose it. We must keep it.
Hatupaswi kuipoteza, tunapaswa kuitunza.
We should leave it.
Hatupaswi kuiacha, lazima tuitunze ile neema.
We must keep the grace. So losing the grace,
Kwa kuipoteza neema,
how can you lose the grace?
unawezaje kuipoteza neema?
When you focus more to see people speaking about you are wrong
Unapobaki katika kutizama watu, makosa wanaoongelea watu juu yako na kuvunjika moyo.
and being discouraged. So the more you become discouraged,
Kwa kadri unavyovunjika moyo
the more you are coming out from the grace.
ndivyo unavyotoka kwenye neema.
The grace of God upon your life is for those who enjoy the grace of God.
Neema ya Mungu juu ya maisha yetu ni kwa wale wanaoifurahia tu.
You want people to speak good about you.
Je, unataka watu waongee mema juu yako?
People, they cannot speak good about you if you do good.
Watu hawezi kuongea mema juu yako kama unafanya mema.
When you see you doing good, when they see you doing good,
Wanapokuona ukifanya mema
and they don't have the ability,
na hawana uwezo, wanachokifanya
what they will do is to tarnish your image.
ni kuiharibu taswira yako,
Why? They have jealous with you.
kwa sababu wana uwivu na wewe.
Maybe, like the way God, He bless you, He help you.
Labda kama Mungu alivyokubariki wewe,
You give them money,
unawapa wao fedha,
they eat with you, they drink your water, and everything good when they want, you give them.
wanakula na wewe, wanakunywa maji yako, na kila chema wanachokihitaji unawapa.
But when they will see you are wrong,
Lakini wanapoona mabaya yako,
it's their chance to raise their voice to tarnish your image.
ndio nafasi yao ya kuinua sauti zao na kuichafua taswira yako.
But remember, what you carry, it is from God, cannot be removed.
Lakini kumbuka, ulichokibeba kutoka kwa Mungu hakiwezi kuondolewa.
Enjoy the grace.
Ifurahie neema.
Do good like the way you are feeling in your heart.
Fanya mema kwa jinsi unavyosikia ndani ya moyo wako,
Not people.
sio kwa ajili ya watu.
To do good is not a people pushing.
Kufanya mema sio watu wakusukume, hapana.
No, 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 no. It's a heart loving to do good.
Ni moyo, ni moyo wako kupenda kufanya mema,
Because if you do good because people, they want you to do,
kwa sababu ukifanya mema kwa sababu watu wanahitaji ufanye mema,
that good, it cannot be permanent good.
hayo mema hayawezi kuwa ya milele.
But if you do good
Au lakini ukifanya mema
because you feel it from your heart, that good, it remain good, it be permanent good.
kwa sababu umesikia ndani ya moyo wako, huo wema utabaki kuwa wema na utadumu milele.
The Bible is telling us.
Biblia inatuambia, Biblia iko wazi.
The Bible is clear. Jesus, he was close with people.
Yesu alikuwa karibu na watu, alikuwa karibu na Mafarisayo, alikula pamoja nao.
He was close with Pharisees. He ate with them. Others, even when he was in the desert there, he performed the miracle.
Hata wengine alipokuwa kule jangwani alifanya miujiza, walikula na waliona ule muujiza, lakini mwisho wa siku walimuita Beelzebul.
They eat and they saw the miracle. But still, another day, they call him Beelzebub. Jesus, he ran away from them.
Je, Yesu aliwakimbia?
He did not run away from them.
Hakuwakimbia,
He remained with them and keeping doing good.
alibaki pamoja nao na akizidi kufanya mema,
I mean, to give them jealous,
akiendelea kuwapa wivu,
to give them anger.
kuwapa hasira
You are speaking bad about this person.
kwamba tunamwongelea vibaya huyu mtu,
We mock him. We are saying you are Beelzebub.
tunamkejeli tukisema kwamba ni Beelzebuli,
You are the father of demons.
kwamba wewe ndio baba wa mapepo, wewe ndio kiongozi wa mapepo,
You are leader of demons. What you are using is a demonic power.
unaotumia ni nguvu za kipepo.
But he rejoiced.
Lakini bado anafurahi, hakuwakimbia kwa sababu anajua kitu kimoja, wanapambana na kile alichokibeba.
He did not run away from them. Because you know one thing. They are fighting with what he can. Praise God, hallelujah. And he keep enjoying the grace.
Mungu asifiwe, haleluya. Na akazidi kuifurahia neema, alizidi kuifurahia neema.
The grace. So most of men of God and Christian nowadays,
Kwa hiyo Wakristo wengi na watumishi wengi wa Mungu wanavunjika mioyo
they become discouraged with the people who they are in the church
kwa sababu ya watu waliopo kanisani au washirika kanisani.
or member in the church. Praise God. When they were close to them,
Mungu asifiwe, haleluya. Walipokuwa karibu nao
they were like they are good people.
walikuwa wanaonekana kama watu wema.
After coming out from them,
Baada ya kuachana nao,
after them to come out from the man of God,
baada ya kuachana na mtumishi wa Mungu,
they speak bad about the man of God.
wakaanza kuongea mabaya juu ya huyo mtumishi wa Mungu, hili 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 na hili.
So and so and so and so. So many men of God, they become discouraged.
Kwa watumishi wengi wa Mungu wakakatishwa tamaa,
They find losing the grace.
wakajikuta wakiipoteza neema,
They find them losing what? Losing the grace.
wakajikuta wenyewe wakiipoteza ile neema.
Either they left the church.
Wengine wanaiacha hata kanisa.
I'm telling you, my lovely son and daughter, don't be discouraged.
Ninawaambia wanangu wapendwa, msivunjike mioyo, ifurahieni neema.
Enjoy the grace. Other members in the church,
Washirika wengine kanisani
they may want to teach you how the way church they want to be.
wanaweza taka kufundisha kanisa lapaswa kuwaje,
Without knowing, you are the one who carry the vision of the church.
pasipo hata wewe kujua ya kwamba wewe ndio uliobeba maono ya kanisa.
For example, to me, how many people they said, Prophet Sanga, this ministry is going, it's always the Sunday service is too late, we need to kuishia saa sita, saa ngapi, I think you know it.
Kwa mfano, kwangu mimi,
Yes, they want you. Others, they left the church.
na wengine waliacha hata kanisa
Kwamba hii ibada gani toka saa 12 au saa 1 mpaka saa 2 au saa ngapi? Look at it. Kwa nini isiishie saa 6? They are teaching you
Wanakufundisha
the way they want your ministry to be,
wanavyotaka huduma yako iwe,
the way they want the work of God to be.
wanavyotaka kazi ya Mungu ifanyike.
So if you're not careful and you are focusing to the people, you will follow what they are saying.
Kwa hiyo kama usipokuwa makini na unaangalia watu, utafanya kile wanachokisema,
You are kicked out.
na hapo umeshatoka kwenye njia.
They will add another thing.
Wataongeza kitu kingine,
Praise hallelujah. Sasa mtumishi inabidi katika mapato mengine huo unaweka hela malimbuko, mengine watakupangia everything. Everything they do. Mtumishi hapo unakosea, inabidi una sadaka malimbuko. Angalia kwenye hili mbegu, mbona ipo kwenye andiko hili, inabidi uweke mbegu kwenye mbegu, kwenye mbona andiko linasema hapa, mtumishi liangalie hili. They do another thing.
watafanya kitu kingine,
Because they cannot stop to collect you.
kwa sababu hawezi kuacha kukusahihisha.
It's God himself who call you, he can collect you.
Ni Mungu mwenyewe aliyekuita ndiye awezaye kukusahihisha.
Praise God. Hallelujah. Others, some men of God who follow to sin.
Wengine, baadhi ya watumishi walioanguka katika dhambi,
Maybe they find themselves sleeping with their daughters,
wengine wajikuta wakilala na mabinti zao,
or others, a servant, she's a woman, and she finds herself sleeping with what? With his spiritual son.
na wengine kama mtumishi ni mwanamke ameweza kulala na kijana wake.
Look at it. Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja,
Church cannot stand for that man of God.
kanisa haliwezi kusimama kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
It is a chance to raise, to break him, to put it what?
Ndio muda wanaoinuka ili waweze kumvuta chini.
Praise God, help you. You are not from God.
Wewe sio kutoka kwa Mungu.
You are from what?
Wewe sio kutoka kwa Mungu.
They receive the miracle.
Wamepokea miujiza,
They receive breakthrough.
wamepokea mpenyo,
They become delivered.
wamefunguliwa.
They came with the demons.
Walikuja na mapepo,
They come with a lot of circumstances.
walikuja na hali mbalimbali,
Some of them, they receive a lot of things.
na wengine walipokea mambo mengi
They testify in the church.
na kutoa ushuhuda kanisani, lakini baada ya kosa wanasahau hao yote,
But after all, they forget all. They find themselves thinking, you're not a man of God.
wanajikuta wenyewe wakisema kwamba wewe sio mtumishi wa Mungu, lakini bado
But still, they don't give you back the miracle that they receive.
hawakurudishi ile miujiza aliyokupa, wanaitunza.
They keep it. I don't understand what I'm saying.
Sio kama ninachokisema kwamba wewe sio mtumishi wa Mungu kwa sababu ya kile ulichokifanya,
They think you are not a man of God because of what you did. But they don't give you back the miracle that you receive. They receive.
lakini hawakurudishi ile miujiza aliyoipokea,
The house that they build after meeting you.
ile nyumba walioijenga baada ya kukutana na wewe,
The children that they receive after meeting you.
wale watoto waliowapata baada ya kukutana na wewe, hawakurudishi.
They don't give you back. You say, no, no, no. Even this child I have is from devil. Take this child, is yours.
Kwamba hata mtoto uliyempokea ni wa shetani, mchukue huyu mtoto wako.
Even this house that we get, I know it's not God.
Hata hii nyumba tulioipata najua sio Mungu, ichukue hii nyumba.
Take this house back. Praise God, hallelujah. We should not be discouraged.
Hatupaswi kuvunjika moyo, tunapaswa kuifurahia neema ya Mungu.
We must enjoy the grace of God. Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja,
Jesus,
Yesu,
those who speak bad about Jesus,
wale walioongea mabaya kuhusu Yesu
they were inside the grace.
walikuwa ndani ya neema.
They were seeing them. He was eating with them, drinking with them.
Alikuwa akila nao, alikuwa akinywa nao,
With them, they call him prostitute,
na mwisho wa siku akamuita kahaba,
the friend of a prostitute,
rafiki wa makahaba
and a womanizer.
na mtu wa wanawake,
What? A womanizer.
mtu wa wanawake.
And it's not just being close with a good woman, but it's a prostitute.
Na hawi karibu na wale wanawake wazuri, wanakuwa na makahaba.
How he can be close with a prostitute
Anawezaje kuwa karibu na makahaba
if he's not a womanizer?
kama sio mtu wa wanawake?
Jesus, he don't answer them.
Yesu hakuwajibu,
He said, all of them, they are my friends.
akasema wote ni marafiki zangu.
So meaning, people, they wanted to choose, I mean, the people that just he want them, he should want to live with them.
Watu walitaka kumchagulia watu ambao Yesu anapaswa kuishi nao.
Do you get it? They Want to tell you to choose the people that he must be with them.
Walitaka kumchagulia Yesu mtu wa kuishi nao.
The Spirit of God was leading Jesus to go to teach the prostitute.
Roho wa Mungu alikuwa akimuongoza Yesu akawafundishe makahaba.
Then they say, no, you must come this side.
Wao wakasema hapana, unapaswa kuja upande huu.
You cannot stay out from them.
Hawezi kukaa mbali nao.
Why?
Kwa nini?
God is putting people close to you.
Mungu anaweka karibu watu,
Even those he knows one day they may destroy you through bad words.
hata wale ambao Mungu anajua wanaweza kuharibu siku moja kupitia maneno mabaya, wanaweza hata kuichafua taswira yako, lakini Mungu anataka waongee ili aweze kujitukuza ndani yako,
They may tarnish your image. But God, he wants them to speak in order to glorify himself in you. In order to know you.
ili aweze kukujua wewe ni wake au kwa ajili yao.
Are you for him or for them? You be for them if you follow them and then you beg them.
Utakuwa kwa ajili yao kama ukiwafuata na ukiwaomba.
Why this? Why this? Why are you doing this?
Kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Kwa nini unafanya hivi?
This is. Enjoy the grace.
Wewe ifurahie neema.
As long you give them food, that food will fight for them.
Kwa kuwa umewapa chakula, hicho chakula kitapambana nao.
As long you give them money, that what they receive, it will fight for them, for you.
Kwa kuwa umewapa pesa,
It will fight for you.
hiyo pesa uliyoipokea itapambana kwa ajili yako.
You give them water.
Umewapa maji,
You show them the word of God.
uliwapa neno la Mungu,
That thing cannot be forgotten.
hicho kitu hakiwezi kusahaulika.
We don't run away from people.
Hatuwakimbii watu, hapana, tunabaki hapo hapo
No, we stay there because we want them to see the glory of God.
kwa sababu tunataka waone utukufu wa Mungu.
Some of them, they may be mocking you, and they're with you, and they are still eating with you, drinking with you.
Wengine wanaweza kukukejeli na bado wanakula pamoja nawe na wanakunywa pamoja nawe
Praise God. They are still talking with you.
na bado wanaongea pamoja nawe,
But God is allowing it
lakini Mungu anaruhusu
purposely.
kwa kusudi
What is your focus?
kwamba mlengo wako ni nini.
If you see a lot of bad things coming to you,
Ukiona mambo mengi mabaya yanakuja kwako,
just know that there are great things is coming in front of you.
jua ya kwamba kuna mambo makuu yako mbele yako.
If you don't see people speaking bad about you,
Ukiona watu hawakuongelei wewe vibaya,
nothing is coming in front of you.
hakuna kinachokuja mbele yako.
If you see people, they don't speak bad about you.
Ukiona watu hawaongei mabaya juu yako,
They don't speak bad about your mistake.
hawaongelei mabaya yako,
Maybe a mistake, if you do a mistake maybe 7 years ago or 6 years ago
kama ulifanya kosa lako miaka 6 au 7 iliyopita au miaka 5 iliyopita na ukainuka sasa hivi,
or 5 years ago, they raise it. It's because of what is in front of you.
ni kwa sababu ya kile kilichoko mbele yako.
Devil is fighting with our greatness.
Shetani anapambana na ukuu wetu,
But if someone is great, he's great.
lakini kama mtu ni mkuu, ni mkuu tu.
If someone is blessed, he's blessed.
Kama mtu amebarikiwa, amebarikiwa.
Even if you can speak bad about that person,
Hata kama ukiongea mabaya juu ya huyo mtu,
already is blessed.
tayari ashabarikiwa.
And when God give a person, he cannot give, he cannot take it again.
Na Mungu akishampa mtu hawezi kuchukua tena.
He's a giver.
Yeye ni mtoaji.
So what you need is to enjoy the grace.
Kwa hiyo unachohitaji ni kuifurahia neema.
Praise God.
Mungu asifiwe, haleluya.
Jesus, he said, God Almighty, he said to David, what he said?
Yesu alisema, Mungu mwenyeweza alisema kwa Daudi,
He prepared what? The table. Before what? Before his enemy. They are eating together.
ameandaa karama mbele ya maadui zake.
They are seeing the way the goodness of God is taking place.
Wanauona wema wa Mungu unavyochukua nafasi.
He said, I'm not preparing the table out of the enemy. He said, inside there. He's inside the kingdom. He's inside there.
Amesema andai karama mbali mbali na maadui zake, lakini mbele za maadui zake, ndani.
No, no, no. Inside, meaning their enemy, they are surrounding him. It is them is giving them food.
Ni kwamba yeye ndo anawapa chakula, anawapa hiki, wanavaa vizuri, wanafanya vizuri, wanakunywa maziwa na asali, lakini hao ndo walikuwa maadui wa Daudi.
He's giving this. They are dressing well. They are doing well. They are eating milk and honey. There was an enemy of David. God is saying, I'm preparing the table before your enemy.
Kusema kwamba mimi naandaa karama mbele za maadui zako, mbele za maadui zako, hapo mbele.
Before what? Before your enemy. There. And you see David is saying, Your goodness and your mercy shall follow me in all days of my life.
Na bado Daudi anasema kwamba wema wako na fadhili zako zitanifuata maishani mwangu milele,
Your goodness and your mercy shall follow me in all days of my life. And I will rejoice in what?
na mimi nitafurahia kwenye nyumba ya Mungu.
In the house of what? In the house of the Lord. See the future of those who speak against you.
Angalia maisha ya wale ambao waliongea kinyume nao,
Is the destruction in life.
ni maisha yaliyoharibika.
When you speak bad, your portion is bad.
Unapotamka mabaya, kinachokufuata ni ubaya.
Your portion is bad.
Fungu lako ni mabaya.
Yes. When you speak good, your portion is what?
Unapotamka mema, fungu lako linakuwa jema.
If you speak bad, what is your portion?
Ukitamka mabaya, fungu lako ni lipi?
You get it? But if you speak good, yes,
Lakini ukisema yaliyo mema, fungu lako ni jema.
the fruit of your mouth will tell you who you are to the future.
Tunda la kinywa chako ndilo linalokuambia wewe ni nani kwenye hatima yako.
The fruit of your mouth will tell you who you are to the future.
Tunda la kinywa chako ndicho kinachokujuza wewe ni nani baadaye.
The fruit of your mouth will tell you who you are to the future.
Tunda la kinywa chako ndicho kitakachokujuza wewe ni nani baadaye.
Enjoy the grace that God gives you.
Ifurahie ile neema ambayo Mungu amekupa.
You cannot run away from people.
Lakini nikasema kwamba huwezi kuwakimbia watu
As long as you are living in this world, what we need and what I'm planning to you is for your future.
kwa kuwa unaishi hapa ulimwenguni. Unachokihitaji na ninachokipanda ndani yako ni kwa ajili ya hatima yako.
You may say, Prophet maybe is saying because of something. No.
Unaweza sema nabii anasema kwa ajili ya kitu fulani. Hapana.
No, I'm touching your future.
Naigusa hatima yako.
One day you become leader like me.
Siku moja unaweza kuwa kiongozi kama mimi,
But what I'm planning to you, I'm planting to you.
lakini ninachokipanda sasa hivi ndani yako kitakusaidia huko mbele.
It may help you there. I said, my father said, after prophecy, he touched my shoulder.
Nasema kwamba babu alisema,
He said, be strong.
alinigusa bega langu na kuniambia kuwa hodari.
Do you get it? If he's telling you be strong, what is the meaning being so strong?
Akikwambia kuwa hodari inamaanisha nini?
Something is what is in front of you.
Kuna kitu kiko mbele yako.
Praise the Lord. Something is what? He speaks just a one word, be strong.
Alisema neno moja tu, kuwa hodari.
Something is in front of you.
Kuna kitu kiko mbele yako.
The same word God is said to Joshua, be strong and courageous.
Neno hilo hilo,
See the battle that he faced.
angalia vita aliyoipitia
More than what? More than Moses.
kuliko hata Musa, kuliko hata babake.
More than his father. See the battle that Joshua went through.
Iangalie vita aliyoipitia Yoshua.
Very huge battle.
Ni vita kubwa,
Praise the Lord. The battle that you would think maybe God is not with them.
vita ambayo alidhani hata kwamba Mungu hayuko pamoja nao.
That's why God said, be strong and courageous.
Na ndio maana Mungu alimwambia kwamba kuwa hodari na mwenye moyo wa ushujaa.
Praise God, hallelujah. That word is just, it was just a simple word.
Ilikuwa ni neno jepesi, lakini lilibeba maana kubwa.
Carry a meaning. Prophet, they see far.
Manabii wanaona mbali,
They see what? They see far there.
wanaona mbali kilichokuwa mbele yako.
What is from there? It's the grace that God give you.
Furahia neema aliyokupa Mungu.
This is the chance that you have in this world.
Hiyo ndio nafasi ulionao hapa duniani.
Enjoy the what? That God give you.
Ifurahie neema aliyokupa Mungu.
He came purposely
Alikuja kwa kusudi,
to remove pain in us,
kwa kusudi la kuondoa maumivu ndani yetu, kwa kuondoa vikwazo ndani yetu.
to remove hindrance in us. He gave us the grace. Inside the grace, there is the fullness of the joy of the Lord.
Alitupa na neema, na ndani ya neema kuna furaha ya Bwana.
Inside the grace, there is the full forgiveness of God.
Ndani ya neema kuna ujazo wa rehema za Mungu.
Inside the grace, there's the fullness of love and the forgiveness of God.
Ndani ya neema kuna upendo na msamaha wa Mungu.
Praise God. That's why we must focus on it,
Na ndio maana tunapaswa kuielekea hiyo na sio vitu vingine.
not other things. Praise God. You know, when Jesus, he rose again,
Unajua Yesu alipofufuka tena,
you know what happened?
unajua kilichotokea?
The Pharisees or the priests of the Israel,
Mafarisayo
or the priests of Israel,
au makuhani wa Israeli walifanya nini?
what they did, they went to the, security of the grave.
Walienda kwa wale walinzi wa ile jeneza,
What happened? So and so, so. Don't tell them. They give them money to tarnish,
waliuliza kilichotokea, afu wakawapa pesa ili wasiseme chochote, waseme uongo,
to speak lies. To speak what? To speak lies.
waseme uongo.
Come on, the thief came to take what? The body of what?
Kwamba alikuwa ni mwizi, alikuja kuchukua mwili wa Yesu.
He not raised.
Hakufufuka.
You get it? But those people, they fail.
Lakini wale watu walishindwa kwa sababu walikiona kwa macho yao.
Because they have seen it with their eyes. See, how can stop to see this? We can speak. Because what we have seen even is shaking our heart.
Hatuwezi kuacha kuongelea vitu kama hivi kwa sababu tulichokiona kinatikisa hata mioyo yetu.
Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. So in our life, we must enjoy the grace.
Kwa hiyo ndani ya maisha yetu tunapaswa kuifurahia neema.
Me, I face a lot of things in the ministry.
Mimi nimepitia mambo mengi kwenye huduma.
Many.
Mambo mengi.
One thing I have,
Kitu kimoja nilicho nacho,
I don't lose my focus.
sipotezi mlengo wangu.
I may know all the bad.
Naweza kuyajua mabaya yote.
Even the people who they were here.
Hata watu waliokuweko hapa
They may speak whatever they speak.
wanaweza kusema chochote wawezacho kusema.
But they can't speak when they're inside.
Hawezi kusema wakiwa ndani, wakiwa nje.
When they're outside. But it is not a man who called me.
Lakini sio mwanadamu aliyeniita, ni Mungu aliyeniita.
It is God who called me. My work is to listen God only.
Kazi yangu ni kumsikiliza Mungu, Mungu peke yake.
If God called you, what a man.
Kama Mungu amekuita, mwanadamu ni nini?
What a man.
Mwanadamu ni kitu gani?
If the work is the work of God, if the work is the work of God, the work of God will stand.
Kama kazi ni kazi ya Mungu, kama kazi unayoifanya ni kazi ya Mungu, kazi ya Mungu itasimama.
Is it true? Do what? You stand.
Itasimama.
How many they are saying where man is coming from?
Wangapi wanauliza fedha zinatokea wapi?
You are blind. Even to know where man is coming from, you are just there. Hey, how the church? How? How? No contribution in the church.
Wewe ni kipofu, unajiuliza pesa inatokea wapi kama hamna mchango kanisani?
Where man is coming from?
Fedha inatokea wapi?
People, they're just drinking there the water. Tena maji ya Kilimanjaro.
Watu wanakunywa tu maji pale, maji ya Kilimanjaro.
Wanataka watu wanywe maji ya Kandolo. What do they wanted? God, he tried to review himself in the very highest way.
Mungu anataka kujifunua kwa hali ya juu sana, lakini bado anaongea.
Still they are speaking. Mungu gani huyu? Watu wanakunywa maji. Wanakula nini? Wanakula matunda na ndizi, na matunda ya apple. Tena watu wanafika tu wanapewa brochure bure. Praise God, hallelujah. They ask those questions. So what they want?
Wanauliza hayo maswali. Kwa wanachohitaji kitu gani?
They want us to sell.
Wanataka tuwauzie
Lakini kwa wale ambao wanauza wanasema hivi, wanawauza wafanya biashara. Is it true? The same people.
watu hao hao.
Kwa watu ambao wanauza hivyo vitu, wanawasema, hawasemi. Hawasemi. Pale. Yani hivi, yani mpaka chupi zinauzwa, mpaka sidiria zinauzwa pale, anointing sidiria zinauzwa. Mpaka nini? Anointing sidiria zinauzwa. Hata pipi za anointing zitakaa zinauzwa. Praise God. But God revealed himself
Lakini Mungu kajifunua mwenyewe
through his youngest prophet.
kupitia nabii wake kijana.
People that enter the church, they drink Kilimanjaro.
Watu wanaingia kanisani wanakunywa maji ya Kilimanjaro.
People they are drinking, they are eating apple.
Watu wanakula matunda apple.
They want me to sell.
Wanataka niuze.
It cannot be. It can't be.
Haiwezi kuwa hivyo. Haiwezi kutokea.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Because I'm the man who believes in the work of the Holy Spirit.
Kwa sababu mimi ni mtu nayeamini katika utendaji kazi wa Roho Mtakatifu.
I believe in the work of the Holy Spirit.
Naamini katika utendaji kazi wa Roho Mtakatifu.
If you believe Holy Spirit, he can speak with the heart of people. He can do it.
Kama unaamini Roho Mtakatifu anaongea na watu, unaamini nini
What do you believe in God, that God, in the work that God give you?
ndani ya kazi aliyokupa Mungu?
Do you believe by your convincing you can run the ministry?
Je, unaamini kwamba kwa ushawishi wako kwa watu unaweza kuongoza huduma?
Can run the ministry? Okay, it's okay.
Ni sawa.
But if you believe in the Holy Spirit, he can do it.
Kama unaamini katika Roho Mtakatifu anaweza kufanya hivyo, anafanya.
He can do it. He can do it. Because he believes he can do it.
Kwa sababu unaamini anaweza kufanya.
He can do it.
Anafanya.
Who feed the most of people there, about 700 or 7,000 there in the desert? It's the Holy Spirit.
Nani aliyolisha tu 500, 5,000 kule jangwani ni Roho Mtakatifu.
What he said, Jesus said, thank you, Father, for this food.
Yesu alisema nini?
Something happened.
Asante Baba kwa chakula hichi, na kitu kikatokea.
Look at it. Are we together? Yes.
Tuko pamoja.
Me, I believe it.
Mimi naamini.
I believe Holy Spirit, in the work of the Holy Spirit. I believe much.
Ninaamini katika utendaji kazi wa Roho Mtakatifu.
I believe Holy Spirit speaks.
Naamini Roho Mtakatifu anaongea.
I believe Holy Spirit.
I'm the man who I believe Holy Spirit.
Ninamwamini Roho Mtakatifu. Ni mtu ninayemwamini Roho Mtakatifu.
I don't like to use my energy to get anything.
Situmii nguvu zangu kupata chochote.
Praise God, hallelujah. And what use what? Eh? To do what? To get anything. How I can use my energy?
Situmii nguvu yangu kupata chochote.
Yet people, they don't follow me, they follow God.
Nawezaje kutumia nguvu zangu wakati watu wanawafuata watu?
And the work of God, the leader is the Holy Spirit. This is true, my daughter.
Na kiongozi wa kazi wa Mungu ni Roho Mtakatifu.
Who is the leader? It's the Holy Spirit who is teaching you to pray. So he can do it.
Kwa hiyo anaweza kufanya.
That's why Jesus, he gave his disciples
Na ndio maana Yesu aliwapa wanafunzi wake
the gift of the Holy Spirit.
zawadi ya Roho Mtakatifu, kwa sababu alijua uwezo
Because he knew the ability of his spirit.
wa Roho wake.
Me, I believe.
Mimi naamini,
I'm the man I believe the work of the Holy Spirit.
mimi ni mtu nayeamini katika utendaji kazi wa Roho Mtakatifu,
Because this world was not created out of the Holy Spirit.
kwa sababu hii dunia haijaumbwa nje ya Roho Mtakatifu,
Because the Spirit of God was upon the water.
kwa sababu Roho wa Mungu alikaa juu ya maji,
And God said, let there be light. Something happened.
na Mungu akasema na iwe nuru, na kitu katufanyika, na kitu kafanyika pale.
Something happened there. Enjoy the grace.
Ifurahie neema.
When people, they speak bad about you,
Watu wanapoongea mabaya kuhusu wewe, nasema kwamba unapoteza,
they say you are losing. Focus in what you believe.
wewe endelea kubaki katika kile unachokiamini.
Focus. They are telling you you are losing
Wanakuambia unapoteza,
as if they have the best place.
ni kama wana sehemu nzuri.
Your enemy, they don't have the best place to stay.
Maadui zako hawana sehemu nzuri ya kuishi,
That's why they want even you to join them.
na ndio maana wanakutaka hata wewe ukajiunge nao,
Because if they used to have a good place,
kwa sababu kama walikuwa wana sehemu nzuri wasingekualika.
they could not invite you. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
So what matters is not about money.
Kwa hiyo kinachojalisha sio pesa.
Do you trust Holy Spirit?
Je, unamwamini Roho Mtakatifu?
Do you believe he can do it?
Unaamini anaweza kufanya?
If you believe he can do it, he can do it.
Kama unaamini anaweza kufanya, anafanya.
Even if you are empty, but what is your trust in your heart?
Hata kama huna chochote, lakini imani yako iko wapi?
What are you trusting?
Unaamini nini?
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Praise God. I'm feeding you something for your future.
Ninawapa kitu kwa ajili ya hatima zenu.
When I'm saying enjoy the grace, I mean it.
Ninaposema ifurahie neema, namaanisha
Even when a person is calling you,
hata pale mtu anapokupigia simu,
just you be careful to listen what the purpose of that phone.
wewe kuwa makini kusikiliza kusudi ya ile simu.
What is the purpose?
Kusudi.
What is saying? If it's greeting you, okay, it's okay. Shalom, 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 habari, mzuri, mnaendeleaje? It's okay.
Kama nakusalimia ni sawa.
Utasikia, nasikia so and so and so, nasikia so and so and so. Ili nasikia. Ni yeye anasema. But it may tell you kama nasikia. What I'm saying? Nafanyaje? Nasikia. It is what? Ni yeye mwenyewe anasema. Ah, hiyo mambo achana nayo. Mimi hayanihusu. Tell me another thing. You ah, no, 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 achana nayo mambo mengine, achana nayo. Tuongee vitu vingine. What are the new story? So it was me to my father.
Hivyo ndio ilivyokuwa kwangu kwa baba yangu wa kiroho.
When one of the person, he came to me, he said, do you know man Prophet TB Joshua?
Mtu mmoja aliponiambia, aliponifuata na kuniambia, je, unamjua Nabii TB Joshua?
And so and so and so and so and so and so. Do you know so and so and so and so?
Kitu fulani fulani na fulani. Unajua kitu hiki hiki na kile.
Someone told me.
Mtu aliniambia, nikacheka.
I laughed. Spiritually, I know it is him talking to me.
Kiroho nilikuwa najua ni yeye ndiye anaongea na mimi.
But physical, it was looking someone. He told what?
Lakini kimwili inaonekana ni kwamba mtu alimwambia yeye,
He told him. But yet, physical is what? Eh? It is what? It is himself.
wakati ni yeye mwenyewe.
No, my enemies succeed.
Hakuna adui yangu aliyefanikiwa.
Praise God, hallelujah. Take this, child of God.
Lichukue hili mtoto wa Mungu, ifurahie neema.
Enjoy the grace. I'm not talking to all of you. I'm talking even with the man of God.
Siongei tu na nyie, lakini naongea na watumishi wa Mungu.
With the man of God.
Naongea na watumishi wa Mungu.
This message is not only for us here.
Huu ujumbe sio kwa ajili yetu tu sisi hapa, hata kwa ajili ya watumishi wakuu wa Mungu wanaokuja.
Even for upcoming great men of God. It is for the man of God.
They should not focus in what people they are saying about them.
Hawapaswi kubaki katika yale wanaosema watu juu yao.
Who cannot wrong?
Nani hawezi kukosea?
Who?
Nani?
No one. It is only who? God himself.
Ni Mungu peke yake.
Is it true? God said to David, the man after my heart.
Mungu alisema kwamba Daudi ni mtu aupendezaye moyo wangu.
How about is wrong?
Je, makosa yake?
People, they don't speak the good that they see in you.
Watu hawaongei yale mema wanayoona ndani yako.
They speak what? The wrong that they see in you.
Wanaongelea yale makosa wanayoyaona.
So they were there eating and drinking. They were there receiving the miracle, but they were waiting your mistake. They were jealous. How this person can have kind of this power?
Wanabaki na uwivu ingawa walikuwa na wewe wakila wakinywa pamoja. Huyu anawezaje kufanya hivi vitu?
How?
Inawezekana vipi?
Praise God, hallelujah. So that's why men of God,
Na ndio maana watumishi wa Mungu,
and they are hearing when I'm talking to you,
na wananisikia napoongea haya,
I'm advising them
ninawashauri
to remain focused in the work that God He gave them.
wabaki katika mlengo kwenye ile kazi ambayo Mungu amewapa.
They should not regret in their wrong.
Hawapaswi kujutia kwenye makosa yao, wanapaswa kufurahia,
They must rejoice because as a human, we are learning through mistake.
kwa sababu kama wanadamu tunajifunza kupitia makosa yetu.
A mistake is the bridge to become the real us.
Makosa ni daraja ya sisi kufanyika kuwa halisi.
We can't learn out of the mistake.
Hatuwezi kujifunza nje ya makosa, tunajifunza kupitia makosa.
We learn through what? Through the mistake. After mistake, we take another what?
Baada ya makosa tunachukua hatua nyingine.
Steps. So our mistake is a bridge.
Kwa makosa yetu sisi ni daraja, ni daraja
It's a bridge to reach what? Another what? Place. But the people, they may tarnish our image through what?
ya kufika eneo lingine. Lakini watu wanaweza kuchafua taswira zetu.
Through mistake. And then we discover, I was like this.
Tunajifunza kupitia makosa.
Me. Oh, thank you, Jehovah. Wait. Praise God, hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja.
Are we together? Jehovah what? Jehovah what? Through mistake. So the same thing as the Christians.
Mungu neno ni kupitia makosa. Kwa vile vile kwetu sisi kama Wakristo
We cannot run away from our wrong.
hatuwezi kuyakimbia makosa yetu.
We can't run away from our wrong.
Hatuwezi kuyakimbia makosa yetu.
But we learn through our wrong.
Lakini tunajifunza kupitia makosa yetu.
But there are others, they may speak bad to tarnish your image even if nothing you did.
Lakini kuna wengine wanaweza tukuongea mabaya ili kuichafua taswira yako hata kama hujafanya lolote baya.
Even if nothing you did, they may speak bad about you.
Hata kama hujafanya jambo lolote, wanaweza tukuongea mabaya kuhusu wewe.
They may create a bad about you
Wanaweza kutunga kitu kibaya juu yako ili kuchafua tu taswira yako.
just to tarnish your image. But don't be disappointed.
Lakini usivunjike moyo.
God is teaching you through anything that they're teaching there.
Kumbuka Mungu anakufundisha kwamba kupitia lolote lile kuna fundisho pale.
Through what? Through anything that they're teaching there.
Lolote linalotokea kuna fundisho pale.
Nothing can come to you bad without teaching. Anything bad is coming to you from the mouth of people.
Hakuna jambo lolote baya linalokuja kwako pasipo
Can they teaching? We get revelation there.
chochote kibaya kinachotoka kwenye kinywa cha watu, kuna mafundisho pale.
You get what?
Unapata ufunuo ndani yake pale.
Praise God, hallelujah. We get what? Because you're asking, what's the meaning of this? This person, nothing I did like this.
Unaweza kujiuliza, je, kuna kitu gani kimetokea? Maana hamna kitu chochote nilichokifanya.
Nothing I did when I look myself. I've done kind of this thing.
Nikijitizama hakuna chochote nilichokifanya. Sijawahi kufanya kitu kama hichi.
So how this person can have in to speak like this?
Je, mtu anawezaje, anapata wapi ujasiri wa kuongea kitu kama hichi?
Kind of this bad.
Kitu kibaya kama hichi?
So you get the message there.
Kwa unapata pale ujumbe
People, they have ability to create something to tarnish your image.
kwamba watu wana uwezo wa kutunga chochote ili kuichafua taswira yako.
You get revelation there.
Unapata hapo ufunuo.
People, they have ability to create something or to create a scandal to tarnish your image.
Watu wana uwezo wa kutengeneza au kutunga maneno.
And the people that can believe it.
Anaweza kutunga chochote na watu wakaamini.
Especially the people who they are close to when they speak.
Sana sana wale watu ambao wako karibu na wewe wakisema.
So we learn even through creating something.
Kwa hiyo tunajifunza hata kupitia yale yaliyotungwa.
People, we are complaining, we don't learn through what they are saying.
Watu tunalalamika, lakini hatujifunzi kupitia yale wanaosema watu.
First, we learn through our mistake and our wrong that we did.
Cha kwanza tunajifunza kupitia makosa yetu tuliyoyafanya,
And another thing, we learn through the mistake that the people, they speak about us.
na mengine tunajifunza kupitia makosa wanayosema watu juu yetu sisi.
We get revelation what? There inside.
Tunapata ufunuo pale ndani.
The Bible is telling us when the King David was running his house,
Biblia inatuambia Mfalme Daudi alipokuwa akikimbia nyumba yake,
there was one of the man there
kulikuwa kuna mtu mmoja
from Benjamin, the tribe of the Benjamin.
kutoka kwenye kabila la Benjamin.
He said he took the stone, started speaking bad about David.
I was wondering, this person, what bad I did?
Daudi akawa anajiuliza, je, nimefanya nini baya kwa huyu mtu?
His army said, okay, can we kill this? No, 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 no. Maybe this God is sending.
Watumishi wake wakasema, je, tumuue? Daudi akasema hapana, labda ni Mungu amemtuma.
Because he said, because nothing bad I did to this person.
Kwa sababu hakuna jambo baya nilomfanyaga huyu mtu, hakuna baya nilomfanyia.
Nothing bad. He has astonished me. Said that so and so. So.
Alibaki kumlaani na kusema hivi hivi na vile.
Enjoy the grace that God gives you. Enjoy what?
Ifurahie neema ambayo Mungu amekupa.
The grace that God gives
Ifurahie neema ambayo Mungu amekupa.
you. When people, they are leaving you,
Watu wanapokuacha
they cannot turn in the will of God in you.
hawezi kubadilisha mapenzi ya Mungu ndani yako.
Enjoy the grace that God gives you.
Ifurahie neema aliyokupa Mungu.
My father in the Lord TB Joshua, he finished the race.
Babangu katika Bwana TB Joshua amemaliza.
Akamaliza kazi ambayo Mungu alimuitia, akaenda kupumzika. Sio hivyo? Leo mambo anafanyaje? Yanaendelea. Praise God, hallelujah. Very important.
Hili la muhimu sana.
Discover yourself. Hold your position.
Jitambua mwenyewe na ushikilie nafasi yako.
God love you so much.
Mungu anawapenda sana.
The main message.
Ujumbe mkuu,
Enjoy the grace that Jesus gives
ifurahie neema aliyokupa Yesu.
you. Enjoy the grace of Jesus Christ.
Ifurahie neema ya Yesu Kristo.
The main message.
Ujumbe mkuu,
Enjoy the grace
ifurahie neema
that God gives you.
aliyokupa Mungu.
I repeat again.
Narudia tena, ujumbe huu
This message is prophetic message
ni ujumbe wa kinabii kwa ajili ya hatima zetu.
for our future. I repeat again.
Narudia tena,
That thing, it may be not happening to you now.
hicho kitu kinaweza kisiwe kinakutokea sasa hivi, kinaweza kutokea mbeleni.
It may happen to the future. For me, it's not something new.
Kwangu mimi sio kitu kipya, nimeshapitia.
I went through it. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
When they saw me teaching the word, I don't prophesy,
Waliponiona nikifundisha neno pasipo kutoa unabii,
they said, now it's no longer seeing.
wakasema kwamba sasa hivi haoni tena.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
When they saw me prophesying, now it's no longer having the word. In the time of prophesying, they say, always, every day, prophesy, prophesy, prophesy.
Waliponiona nikibaki katika unabii, wakasema sina neno.
We need the word.
Kila siku unabii, unabii tu. Tunahitaji neno.
If you teach the word, every day, word, word, word.
Ukifundisha neno
We need the prophet. What God is saying if he's prophet.
kila siku ni neno, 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 na sisi tunahitaji unabii. Kama ni nabii, Mungu anasema nini?
Do you get it? After just doing the prophecy, now he's not doing deliverance. Now nguvu ya hana kabisa sasa. Na prophesy lakini nguvu ile deliverance hana.
Nikibaki kwenye unabii,
When they see deliverance, every Sunday deliverance, deliverance, deliverance. Which time of the word? That's a human being.
ukihamia huku anaenda kule, ukihamia kwenye kufungua anahamia neno, ukihamia kwenye neno anahamia kwenye unabii.
Praise God. Are we together?
Amen.
But when they see now, you are moving in the prophetic ministry. You are going deeper there.
Lakini wakikuona sasa hivi unatembea kwenye huduma ya kinabii, wanabaki wakishangaa.
They are wondering, ha, ha. Mtu anapigwa prophecy mpaka anadondoka. Hey! I said, God has limited me.
Nikasema kwamba Mungu ameniwekea mipaka.
Don't speak until I tell you speak.
Usiongee paka nikwambie ongea.
Don't what? Until what? Speak. Praise God, hallelujah. I speak, prophesy about the nation there. Something is going on there. Where?
Mtabiri kwenye taifa la Ukraine
Ukraine and Russia. The battle is just taking place there.
na Urusi.
Is it true? I've said it. There.
God has spoke to me
Mungu amesema nami
about this year, the green year, 2022.
kwa habari ya mwaka huu, mwaka wa kijani 2022.
I saw the confusion will happen to the sum of the nations,
Niliona machafuko yatatokea kwa baadhi ya mataifa,
and this will cause them to seek God.
na hii itawafanya wamtafute Mungu.
Confusion will happen to some of the nation,
Machafuko yatatokea kwa baadhi ya mataifa, Lakini kwa kusudi
but purposely. we cannot pray about it.
Hatuwezi kuliombea hilo.
Because this confusion,
kwa sababu haya machafuko,
God, he wants his children to seek.
Mungu anataka watoto wake wamtafute.
Is not far.
Sio mbali.
Because I saw it.
Kwa sababu niliona hilo.
I saw it.
Niliona hilo.
As the man of God Prophet Sanga prophesied on January 1st, 2022, there has been a political tension between Ukraine and Russia, escalating to war from February 2022.
As Russian forces close in on the capital, tens of thousands of Ukrainians are racing to escape. Let's go to Matt Gutman in Poland, where many people are crossing the border as refugees.
In the Ukrainian capital Saturday morning, fresh attacks, this time on a residential building, despite assurances from Russia that it was not targeting civilians. Meanwhile, the death toll continues to mount. Ukrainian officials said as of Saturday morning, 198 Ukrainians have been killed, including 3 children. More than 1,000 people have been injured.
Is not far.
Sio mbali.
Because I saw it.
Kwa sababu niliona hilo.
Because I saw it.
Kwa sababu niliona.
Because I saw it.
Kwa sababu niliona.
Because I saw it.
Kwa sababu niliona.
Rais wa Ukraine amesema kwamba kwa mujibu wa takwimu za awali, wanajeshi wa Ukraine wasiopungua 137 wameuawa tangu uvamizi wa Urusi uanze ndani ya nchi hiyo, huku wanajeshi 316 wakijeruhiwa.
I've said it. Kusana njaa. I've said it. I've said it. Is it true? I said it.
Will be some famine on the some of the nations.
Kutakuwa na njaa katika baadhi ya mataifa.
Some of the nations.
Kwa baadhi ya mataifa.
They will go through that thing.
Watapitia hilo.
And I'm seeing the news over the world.
Na naona habari zikitangazwa dunia nzima.
To some of the nations.
Kwa baadhi ya mataifa.
To some of the nations.
Kwa baadhi ya mataifa.
As the word of prophecy stated on 1st of January 2022, different media and international humanitarian organizations have been reporting on how famine has affected some countries and how it's a threat to other countries.
Have withered, the grass has turned to dust, and the animals that support millions are dying. Thousands live here in this ad hoc settlement in Ethiopia, and the aid agencies are struggling to feed them. The UN says 13 million are facing severe hunger. UNICEF says hundreds of thousands of children are now at risk of severe malnutrition. In Somalia, the drought has been particularly fierce. 90% of the country has been affected, and many have abandoned their homes in search of food and water.
It's now estimated that over 800 million people around the world do not have enough to eat. The island of Madagascar is facing a famine that the UN says is caused by climate change.
There is no more rain, no more fields because of the drought. I can go for days without eating.
More and more children are turning up at hospitals severely malnourished. Without food, some could die.
Afghanistan is facing the worst humanitarian crisis in the world. In cities like Kabul, people don't have the cash to buy it. As a result, up to 8 million people are facing starvation.
To the people here, all these children, what does matter is that they just don't have enough to eat and that it feels like they are being forced slowly but inevitably towards starvation.
They work miracles at the Children's Hospital. They need to for babies like Hasibullah, whose survival seems against all odds.
The worst drought in decades is gripping eastern Africa, parching landscapes, killing livestock, and creating a humanitarian crisis. Driven by climate change, it's also leading to civil strife as shepherding communities battle each other for scarce resources.
The UN says more than 26 million are struggling to find food across East Africa, while here in northern Kenya, almost half a million children are acutely malnourished.
Are we together?
Amen.
God love you so much.
Mungu anawapenda sana.
Enjoy God's grace.
Furahie neema ya Mungu.
Enjoy what? God's grace.
Ifurahie neema ya Mungu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.